Unajua, nilikuwa namwangalia mdogo wangu Makonda, kazi anayoifanya. Unajiuliza hivi tungekuwa na kina Makonda kila tarafa.
Pastor Daniel Mgogo ameonyesha hisia kubwa sana juu ya Makonda, na hii ni kutokana na utendaji wake wa kazi ambapo Makonda amekuwa akiufanya kule Arusha. Daniel Mgogo kuna maneno kidogo aliongea ambayo ni yanamhusu Makonda na jinsi ambavyo utendaji wake wa kazi ulivyo. So ameonyesha hisia nzito sana za kumkubali Paul Makonda na akatamani viongozi wengi wawe kama Makonda. So msikilize hapa Daniel Mgogo akiweza kumpa maua yake Paul Makonda.
Tuache huko, kila tarafa tuwe na mtu mwenye moyo kama wa Makonda. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine unajiuliza upate majibu. Kwa sababu yani kule ambako Makonda anaibua vilio vya watu, kuna viongozi wa serikali wako pale.
Kuna mtendaji wa kata, wa kijiji, diwani, mkuu wa wilaya.
Kuna mtendaji wa kata, kuna wa kijiji, mpaka mkuu wa mkoa wako hapo. Alafu wanaitwa wajieleze, unaona wanavyojikanyaga. Hivi unajiuliza, hivi ina maana kuna watu tumewapa position ambazo hawana uwezo nazo, au tuliwapa wahalifu wenyewe? Kwa sababu yani hivi huwezi kusikiliza mikutano ya Makonda miwili mitatu minne hujatoa machozi. Jinsi watu wanavyoonewa, wanavyodhulumiwa, watu wanavyopelekeshwa nenda rudi nenda rudi na haki yake. Kwa mfano nimalize hapo. Mfano, serikali haiwezi kufanya vitu vyote peke yake. Ina watu ambao wameanzisha tukampuni twao tudogo tudogo, twa ujenzi, tu wengine wanajenga tu zahanati, wanajenga tu shule, wanafunga tu maji, wanafunga tu nini, ili serikali ndio iwape pesa. Lakini unakuta mtu ameenda kukopa mpaka benki, amalize hospitali alipwe. Mkurugenzi anamzungusha tu zungusha benki huku, riba inaongezeka.
Inaongezeka.
Mwisho mtakuja kumlipa hata hajafaidika, kwa sababu anaenda kulipa madeni ya benki. Na walikagua kabisa, na wengine wamepewa mpaka certificate kwamba kazi yako iko sawa, lakini subiri, wana lugha fulani wanasema cheki yako ndio inakaribia kuiva. Sasa mnapikia chungu gani ambacho hakiivishi? Mnapikia chungu gani ambacho yani mtu amejenga nyumba imeisha, mmepa na sahihi na nani kabisa certificate kwamba nani, mnasema cheki yako ndio inaiva. Anayechochea huko ni nani ambaye mpaka ime nani? Na vijana hawa aliajiri watu, ameajiri nani kule, wamama wamekuja juu wanasema wewe ulikuwa unafanya kazi, hela umeweka wapi? Wewe bado hawajatulipa. Hawajakulipa wapi wewe? Umeanza malaya, umepeleka. Sasa mnavuruga mpaka ndoa za watu, kwa sababu walikuwa wanamuona anaenda kazini. Kwa hiyo naomba tuwe na huruma wakurugenzi, mtu akishapewa akimaliza kazi yake mkafurahi kwamba imeenda sawa, mlipeni ili na yeye aende akatafuta kazi na zingine, afanye na zingine, afanye na zingine. Amejenga hivi vibarabara vya mitaani mule, amekimaliza alipwe ili akahamie kibarabara kingine. Lakini tunazungushana wa Tanzania, tunazungushana, sio Afrika nani aliyeturuga? Mimi nimeona, nimetembea tembea huko nje huko. Wenzetu ni kitu cha, kwa mfano nilikuwa Australia juzi juzi hapo. Nimekuja kushangaa Wizara ya Ujenzi ina hela alafu inatafuta barabara.
Eh?
Maana kwa sababu ikifika mwisho wa mwaka msipozitumia mnatakiwa mzirudishe.
Sawa.
Kwa wana mihela alafu inatafuta barabara za kujenga. Ndio maana wanasema hapa panatakiwa lami, hapa panatakiwa maji, hapa yani wanatafuta mahali pa kufanya. Sisi wako watu wamejitolea waisaidie serikali kufanya hivyo vimiradi, lakini wapi hela? Ukisikiliza ziara ya Makonda, watu waliodhulumiwa nchi hii, pesa zao ambazo kazi wamezifanya na ziko wazi, inatisha.